Kipekee naomba nimshukuru baba mtoto kwa kuja, imefanya siku yangu imekuwa nzuri sana. So thank you.
E bwana, kuna taarifa hapa za chini ya maji kabisa. Hizi nimezitoa chini ya carpet. Hakuna watu wanaozijua hizi taarifa, utazipata hapa kwa channel hii ya Umbea Media TV peke yake. Nakuletea hizi taarifa, usikose kusubscribe. E bwana, inasemekana kumbe msanii Diamond Platnumz alienda hadi nyumbani kwa kina Zuchu kwenda kuomba msamaha. Usije kuwa unabisha, hizi ni taarifa za kweli kabisa. Kaka yake Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kuzizungumza pale kwenye sherehe ile ya baby shower ya Zuchu, ya mtoto wa Zuchu. Sasa mtazamaji, anasema kwamba kuna wakati Zuchu aliweza kununa na akasema kuwa hatarudi tena pale WCB kwa sababu Diamond Platnumz anamfanyia mambo fulani ambayo ni magumu kuvumilia. Akaamua kwenda zake Zanzibar huko kwa mamake kutulia. Akasema kama ni mambo ya mziki ndo hivyo ikae tena, mimi sitaki kuimba, sitaki lolote. Kama akaunti mtabaki nazo sawa, mtanipatia sawa. Hadi akarudi mpaka kwa mamake kule Zanzibar, kwa sababu mamake naye alimwambia kwamba mwanangu, hapa kila kitu kipo, hela zipo, mali zipo, umaarufu upo. Kwa hiyo ukiona kule unanyanyaswa, wewe njoo tu hapa tuzidi kupiga maisha na tuzidi kuendelea, kwa wasikunyanyase ikiwa mimi bado niko. Kwa hiyo Zuchu basi akaona mambo yasiwe mengi, kwa sababu Diamond Platnumz mara akiwa kwenye show anapakata wanawake, sawa ni kazi yake, lakini atambue kuwa ameoa, ama anashika mademu kule. Zuchu akashindwa kuvumilia kabisa, ikabidi aweze kuondoka na kurejea zake nyumbani Zanzibar, visiwani kule kwao ambako aliweza kuzaliwa. Baada ya kwenda kule sasa, Diamond Platnumz akaona kwamba itakuwa ni utani tu atarudi, lakini Zuchu akaendelea kukaza mpaka mwezi ukaisha, mwezi wa pili ukaisha, ikaona mambo yasiwe makubwa. Diamond Platnumz akaona mambo yasiwe makubwa bwana, akaamua kuchukua management yake na ndugu zake, kakake Ricardo Momo wale wakina RJ the DJ, wakaamua kwenda hadi kule ukweni, akaweza kuomba msamaha. Inasemekana msanii Diamond Platnumz aliweza kupiga magoti na kumwomba msamaha Zuchu. Mwisho wa siku akaweza kusamehewa, akachukua mke wake wakaweza kurudi. Hizi taarifa ni za kweli kabisa mtazamaji, nimezitoa chini ya maji, wengi ilikuwa hawazijui. Na hapa mtandaoni tunaona msanii Diamond Platnumz akijipiga kifua sana, anasema kwamba kuna interview moja nimeweza kuipitia hapa ya kitambo kidogo, Diamond Platnumz akiwa anaulizwa kuhusiana na masuala ya wanawake, anasema kwamba yeye mwanamke alikuwa akimpiga tukio anamwacha tu, anadili na dadake, yani anakula mzunguko wake mzima, dada anamla, akirudi tena kwa rafiki yake pia naye anamla, rafiki ya dadake hivyo hivyo, ndo alikuwa anampiga matukio na hayo. Kwa sasa alikuwa anasema msanii Diamond Platnumz kwa habembelezi wanawake kipindi hicho, habembelezi wanawake, yeye ukija vibaya anakuacha, anazidi kusonga mbele. Lakini mpaka sasa hivi Diamond Platnumz anasema kwamba ni kama ashakuwa mtu mzima, sio mtu wa kupenda mademu sana sana. Anasema huo ulikuwa ni utoto tu. Bwana, sijui kama unakubaliana na swala hili la msanii Diamond Platnumz kusema kwamba sasa hivi ameacha kupenda warembo, anadili tu na mziki. Mbona sisi tunamuona anapenda watoto? Huyu jamaa huyu itakuwa anatupiga viswahili, huyu itakuwa anatudanganya. Anatuambia kwa yeye sio mtu wa kupenda warembo ama sio mtu wa kupenda totos, bali sasa hivi anapenda sana mziki wake. Ndio maana umeona huyu Khadija Kopa ameweza kumtetea pale ambapo ameweza kuulizwa kwamba itakuwa mkwe wako ama mkwe wako anapenda sana warembo ama watoto wa kike, sababu kuna tetesi anahusishwa kuwa yeye anapenda sana wanawake. Lakini Khadija Kopa ameweza kuwajibu vizuri na kusema kwamba yeye anahusishwa tu, lakini hakuna ushahidi wowote. Mtu aje amletee maneno na ushahidi. Aje pale amwambie bwana, mkwe wako ndo huyu hapa, nimemnasa kabisa, nikamchukua video ama nikamchukua picha akiwa na mchepuko, anamdanganya mwanao.
Hapo ndipo nitaamini, lakini akija tu kuniambia tiho Diamond Platnumz ni anachepuka sana bwana, mimi sitaamini. Kwa hiyo ni Khadija Kopa ama aka Mama Zuchu akiwa ana kingia kifua mkwe wake. Bwana, zidi kusubscribe.